Hayawi sasa unaweza ukasema yamekuwa.
Naam.
Yes, kona ya SpotiLeo inakupandisha katika anga ya kimataifa. Ndege gani? ATCL moja kwa moja hadi barani Ulaya. Tunaona pale Ujerumani Bayer 04 Leverkusen tayari wameshatangazwa mabingwa. Spain Real Madrid wametawazwa ubingwa. PSG hali kadhalika tayari.
Tayari nao.
Nini sasa tunasubiri? England sasa.
Ambayo ndio inaaminika kwamba ni ligi ngumu zaidi.
Pamoto kweli kweli. Michezo miwili pekee imesalia kujua nani hasa, Liverpool au Manchester City ama Arsenal, wenyewe wanajiita tembo hasa. Jana mchezo imechezwa michezo kadhaa. Manchester United ikakubali kipigo cha mabao 4-0 na Crystal Palace wakiwa ugenini.
Hatari.
Masikitiko.
Yani ukipitia kwenye mitandao ya kijamii mbalimbali, mashabiki ni vilio tu na majonzi kwa kweli, kwa sababu kuna kufungwa afu kuna kufungwa sana.
Da. Hapa nyumbani kuna mnazi wa Arsenal the Gunners anaitwa Edo Kumwembe na ni mchambuzi wa soka.
Ndio?
Yeye anasema kwa United ile na kipigo kile cha jana, mimi siwazungumzii wakubwa na waheshimiwa. Ndio tuzungumzie mchezo wa jana hasa.
Ndio, yeah.
Yes.
Kwanza kabisa ni matokeo ambayo United wameendelea kuyapata katika michezo mingi. United amekuwa anakosa consistency. Anaweza kamfunga timu kubwa ukafurahi na dunia nzima ikasimama ikasema hii ndio United tunayoifahamu. Lakini kesho na kesho kutwa ana disappoint na mashabiki wake kwa kupoteza dhidi ya hizi timu ndogo sana, kwa sababu United jana alizidiwa kila kitu katika mchezo wa jana. Kama ulibahatika kufuatilia, binafsi nilikuwa naangalia. Tofauti na possession tu ambao ndio walikuwa wakiongoza, vitu vyote vya kimchezo ambavyo ndio huwa chachu ya kuleta matokeo katika game yoyote ya football, alizidiwa na mpinzani wake Crystal Palace. Tukizungumzia shots, ambapo Crystal Palace alipiga zaidi ya mashuti 18, takriban mashuti 18, umeona. United hata nusu ya mashuti 18 ya kufikia. Shots on target, Crystal Palace alipiga mashuti langoni yaliyolenga lango mashuti 10, United mawili tu mechi nzima, kipindi cha kwanza na kipindi cha pili. Kwa timu ambayo unahitaji pointi 3, ukifanya hivyo sidhani kama utaweza kupata alama 3.
Kabisa.
Yes.
Mchambuzi wangu Alfred Kavishe, nguli kabisa, mnazi wa Manchester United. Yaani yeye baada ya kuona maumivu yale yamekuwa makali, anaenda kusema hivi, kwa haya magoli wewe unayoyatazama, wewe unadhani kwamba hii timu hii inafanyaga mazoezi kweli?
No.
Inakaa kama timu kufanya mazoezi, kuangalia tumekosea wapi, wapi tumekwama. Erik ten Hag msimu wake wa pili na United inaonekana heri ya United ya Mourinho
Ni kweli Ten Hag ni kocha mzuri. Naomba niweke wazi kwamba ni kocha mzuri, kwa sababu angekuwa si kocha mzuri, timu kubwa kama Manchester United isingeweza pale kudondosha dau na kumvuta pale Old Trafford.
kabisa.
Statistics zake Ajax kule zinajieleza, wanafika nusu finali, wanamtandika Madrid kipindi kile. Alikuwa ana performance nzuri sana akiwa kama kocha, lakini mambo si mambo katika kikosi cha hawa mashetani wekundu sasa hivi.
Kwa hiyo unataka kusema huyu ni kocha wa timu ndogo sasa, kocha wa academy sasa.
Hapana, lakini ni aina ya wachezaji waliokuwa nao hawajafit kwenye staili yake ambayo pia imekuwa ngumu kuigundua ni aina gani ya mfumo anatumia akiwa katika kikosi cha Manchester United. Leo hii unaweza ukaona anapenda sana kutumia mid block, yani kwamba mipira mingi ianzie pale katika safu ya midfielders. That's why huwezi kushangaa mchezaji kama Bruno Fernandes ndiye tegemezi katika kufunga, amehusika katika magoli mengi sana. Lakini pia kuna
Kijana Mainoo amekuwa nguzo
Mainoo pia amekuwa mwiba, lakini kuna Alejandro Garnacho ambaye mara nyingi pia anatokea kwanza chini ili aende mbele na kuleta matokeo. Kwa hiyo hii yote inakuwa ni ngumu kwa timu kama United kwa sababu style yao ilikuwa mara nyingi inafahamika pia, walikuwa ni counter attacking football, walikuwa wanapenda kucheza mchezo huu na kupata matokeo mengi, na sasa hivi timu nyingi za England zimekuwa zikitumia nguvu lakini pia akili kama modern football. Ndio maana ukitazama mchezo wa jana pia Crystal Palace waliweza kutumia nafasi zao vizuri. Magoli yao yote walitumia mwiba wa makosa ya wachezaji binafsi. Casemiro anafanya makosa mara mbili, akiadhibiwa na kijana Michael Olise kama unamfahamu, alifanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo kuto kufahamu mfumo gani United wanaenda nao katika michezo in and out, kwamba niende na high pressing kama anavyofanya Liverpool au ni possession football ama counter attacking, amekuwa akibadilika badilika sana.
kabisa. Shida ya United ni nini hasa? Kwa sababu tunaona mwalimu anaachiwa burungutu la maana, bwana sajili, lakini bado huoni timu ikifanya mabadiliko yoyote, au ndio yale yale aliyosema mkongwe Cristiano Ronaldo, akasema hapa Mimi nimecheza hapa miaka karibu 7 iliyopita, viwanja vya mazoezi vile vile, yaani hakuna kinachobadilika kwenye benchi la ufundi.
Ndio. Ni kweli, yes.
Hakuna wale watu useme hawa watu wa football, matajiri wenyewe, sio watu wa mpira.
Ndio.
Nini hasa kinaiadhibu United na nini hasa wafanye ili walau waweze kujipapatua?
Sawa. Kwa jicho la kichambuzi lakini pia kama shabiki wa soka, sitoenda mbali sana na maneno ya Cristiano Aveiro Ronaldo ambayo umetoka kusema hapa. Mchezaji kama yule mkubwa hana cha kuprove kitu kwamba aseme kitu cha uongo ili ajipatie mashabiki kwa sababu tayari anao. Kwa alizungumza, kulikuwa kuna vitu vingi vinavyoendelea United ambavyo mimi pia nikiwa nafuatilia soka kwa karibu naweza nikasema vinaweza vikawa ni ukweli. Shida inaanzia kwenye uongozi, lakini pia dressing room inaonekana kuna shida. Ndio maana unaona kocha anakosana na wachezaji wengi. Haikuwa tu kwa Jadon Sancho ambaye sasa hivi ana perform vizuri Borussia Dortmund. Mchezo wa juzi tu amekuwa top of, yani man of the match kwa performance nzuri.
Kabisa kabisa kabisa.
Lakini pia sasa hivi ameonekana pia akiwa na mgongano na Marcus Rashford, unaona. Kwa hiyo tatizo likiwa limeanzia hapo, ukishindwa kuliaddress wewe kama manager, kama boss wa timu, kocha ambaye wachezaji wanakuangalia wewe, timu ni ngumu sana kufikia malengo yake.
Mm, mm, mm. Yeah, yeah. Na ndio maana kuna wakati watu wanaamini kwamba huyu ni kocha wa timu ndogo, kwa sababu amezoea kulea watoto, vijana wadogo, anamuamulia wewe ifanya hivi, fanya.
Ehe.
Wakati mwingine hao wachezaji wakubwa, na zama zimebadilika, huwezi zama hizi ya miaka hii 2020 na kitu ukawa una mawazo yale like na Babu Feg kwamba mchezaji wewe uamue fanya hivi fanya, no, no.
Ni kweli. Ni kweli. Fegi alikuwa wa moto ndugu yangu, akikwambia hiki hata kama wewe una umuhimu gani lazima ufanye.
Sasa enzi zile sasa na wachezaji pia amewakuta, lakini sasa hivi mambo yamekuwa ya kabisa kabisa.
Ni kweli. Mambo si mambo. Na nafikiri Ten Hag sina uhakika sana, lakini kama ni kweli taarifa zilizoanza kusambaa katika mitandao ya kijamii kwamba klabu kubwa kama FC Bayern Munich wanamuhitaji, akipima upepo wa Manchester United kwa misimu miwili ambayo ameifundisha na amefanikiwa kutwaa taji la Carabao tu, nafikiri ana uwezo wa kutumikia Bayern Munich kwenda kujitafuta, lakini ni klabu ambayo pia inaweza ikaendana na mifumo yake kabisa.
Mhm. Mm. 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 Kabisa kabisa kabisa, nidhamu hali ya juu, wachezaji vyuma kabisa.
Ndiyo, na ni ligi ambayo inakufanya uwe kocha bora kama utaendana na mifumo ya wale wachezaji.
Okay, nani hasa anaenda kutoa ndoo ya EPL?
Hii iko wazi. Bado mbio sio 50 kwa 50 kwa sababu tayari moja ana advantage, ana mchezo mkononi, lakini pia yeye, yani maamuzi yapo mikononi mwake. Manchester City namzungumzia kwamba ni yeye tu kushinda sasa mechi zilizosalia ili kuweza kujihakikishia. Of course hana mechi ngumu sana, na hata hizo ngumu pia ameshawahi kuprove kwamba zikibaki michezo kama hii hata uwe mgumu kiasi gani, kwa misimu miwili mitatu nne huko amekuwa akifanya hivyo akipata matokeo katika michezo michache iliyobaki. So nampa Manchester City kutokana na kwanza energy yake yote, focus yake yote sasa hivi imesalia katika ligi kuu ya England. Ametoka kutolewa katika michuano ya Ulaya ya UEFA Champions League, amebaki huku katika EPL. Kwa hiyo ana nafasi nzuri, lakini pia Arsenal sidhani pia kama ana uwezo wa kupoteza mchezo hata mmoja kutokana na aina ya mchezo na aina ya mpira anaocheza, magoli anafunga magoli mengi sana, lakini ndio hivyo tayari yupo katika disadvantage. Kwa hiyo kwenye swali hilo mimi binafsi, japo mpira una matokeo yake mengi, Manchester City nampatia nafasi nzuri zaidi.
Mhm. No, Manchester City. Unajua Pep. Ah, bwana huyu Pep, no, no, no.
Genius ni fundi.
Ah.
Imagine anachukua kipindi kile, amemburuza Liverpool kwa tofauti ya pointi 1 na 2 katika misimu miwili mitatu iliyopita.
Yeah, sure. Kabisa, kabisa
Na hii yote ilikuwa ni katika mechi za mwisho anaamua.
kabisa.
Kuna mechi dhidi ya Aston Villa kuna msimu hivi karibuni anaongoza Aston Villa 2-0.
Mm.
Ni mchezo ambao ndio wa ubingwa wa mwisho, lakini anakuja kupindua matokeo. Uniambie.
Nani kama Pep Guardiola? Na Bongo hapa tunao Guardiola. Kuna Guardiola mnene, kuna eh?
Ehe, yupi huyo mnene nani? Eh?
Ah, bwana. Bwana, asante sana hili.
Labda tuzungumzie mbio kidogo za ufungaji.
Ehe, twende.
Kwa haraka haraka kabisa sasa hivi Haaland alikuwa amepoa sana, alikuwa discouraged, tunaona matokeo alikuwa apati yeye binafsi kwa sababu ndiye alikuwa kinara pia wa kufukuzia kiatu.
Yeah. Kabisa.
Amefunga hat-trick katika mchezo wa juzi dhidi ya Wolves. Sasa hivi ana magoli 25. Unaona? Anayemfukuzia kwa karibu ni kijana wa Chelsea, Cole Palmer.
Mhm.
Mwenyewe anakufanyia hivi. Akiwa na magoli 21, akiwa amepiga mikwaju ya penalti 9. Lakini pia kuna kina Ollie Watkins mwenye magoli 19, kina Saka wanakaribia. Haaland ana nafasi nzuri pia kwa sababu ya hiyo michezo iliyobaki na ana kiporo na tayari ameshamzidi anayemfuatia kwa magoli 4. Lakini mimi binafsi ukiniambia katika hizi mbio nani amenivutia, ni Ollie Watkins kwa sababu moja, ni mchezaji ambaye amekamilika sana, top striker, yani full package.
Mhm. Mm. Kabisa. Watkins pale alipoingia Aston Villa ndio kelele zikawa nyingi, strike.
Hii zikawa nyingi sana.
Magoli 19 bila mkwaju wa penalti hata mmoja.
Okay. Kabisa.
Huku yeye pia ndiye akiwa kinara wa kutoa pasi za magoli. Ni striker lakini ni kinara wa kutoa pasi za magoli akiwa amefanya hivyo mara 12. Kwa ana mchango wa magoli 31 katika klabu yake akiwa kama striker.
What a player.
Huyo ndo aliyenivutia zaidi.
What a player. Eh bwana, asante sana. Hii ni kona ya spoti. Leo tulikuwa na Isaac, mchambuzi wetu wa zamu, mchambuzi mahiri, mtu wa maana kabisa.
Naam.
Mimi ni Ismail Kawambo. Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na X ya DailyNews na HabariLeo_TZ, lakini pia SpotiLeo, bila kusahau channel yetu ya YouTube ya Daily News Digital.
Leo.
TSN ni zaidi ya habari.